Kiwango cha maamuzi leo umekiona vipi?
Yaani tena ndugu mtangazaji, ulichelewa sana kuuliza hilo swali. Leo yani yule ref amenifurahisha, yani kachezesha mpira moja fair play kabisa, hajapendelea hajafanyaje.
Mdoe.
Japo kuna muda nani alicheza rafu moja mbaya sana. Na nani huyu beki wa Yanga huyu Baka alicheza ile foul ilitakiwa kuwa straight red card.
Nani huyo? Baka.
Sema sasa kwa nini sijaiongelea kwa ubaya ni kwamba goli nani refa alikuwa mbali. Lakini ndio maana mpira wetu ifike mahali kwa kuna VAR jamani. Yaani ile ukirudisha kwenye marudio alimpelekea mguu kabisa hapa, yani kaupeleka kabisa mpira nani mguu vibaya. Ile takiwa kadi tena sio njano, ni red card. Sema sasa alikuwa mbali na tukio, alikuwa mbali na tukio.
Lakini
Lakini refa amechezesha mpira vizuri kabisa. Kuna muda yani kuna watu wanajiangusha, kuna foul fulani watu wanafanya fanya, lakini alikuwa anaacha mpira unachezwa, mpira umechezwa. Ya, mpira umechezwa vizuri sana. Refa mimi nampongeza sana. Tena marefa hawa wakubwa kubwa wajifunze kwa marefa hawa na wapewe nafasi sana. Kachezesha vizuri sana. Mimi nasema mpira wetu wa Tanzania unaharibiwa na rushwa rushwa. Lakini si haimaanishi kwamba refa wetu hawana viwango. Yaani rushwa hizi rushwa. Mpira nani refa anamaliza mpira nje ya uwanja. Ile sio sawa.
si wanalipwa?
Wanalipwa sasa, si unakuta au pia mishahara iongezwe. Inawezekana kuna wanalipwa hela ndogo ndio maana wanashawishika. Lakini mimi naamini kwamba tuna marefa wazuri, sheria za mpira wanazijua vizuri. Kwa hiyo hebu waache mambo ya rushwa. Maana mpira wetu unashindwa kufika vizuri. Haya, baada hizi game ya Simba kesho tuna wiki mbili za nani? Ya Taifa Stars sasa kuanza kucheza. Utaona Taifa Stars hatufiki popote. Ni kwa sababu tunafanya ujanja ujanja kwenye ligi yetu.
Yanga wanasema kwa mechi ya leo angekuwa Simba wangeongeza dakika 30.
Sasa wewe kwani wewe Yanga? Nishasemaga Yanga labda uwezo wake mkubwa au alivyoenda kwa mganga wake kuloga ni kuifunga Simba tu na sio kuifunga Mbeya City au kuifunga Azam au kuifunga Singida Stars. Yaani yeye alivyoenda kwa mganga na hisi alitamka jina la Simba tu kwa sababu mafanikio yake anayapima kwa kuifunga Simba. Sasa mimi namwambia kama unajiona wewe ni bora kwa sababu tu umeifunga Simba ambaye inashika namba 5 kwenye klabu bora Afrika. Ngoje tunaingia makundi, mbona karibu tu tutaona yeye ni haya. Umetufunga Simba sasa huku vipi? Haya, umekutana na Kibonde umemtoa kwa magoli 5. Leo Mbeya City kwani umeshindwa kufunga hata goli moja? Yaani takiwa leo tutuoneshe kwamba wewe hizi timu ndogo ndogo hazikusumbui, unafunga. Au na mchezaji mkubwa kama Pacome sawa. Lakini pia Yanga una wachezaji waliochoka. Nzengeli amechoka sana. Jamaa alikuwa anacheza, unamuona kabisa kama anakosa usaidizi hivi. Alichoka tena, alichelewa kutolewa. Nzengeli anatakiwa kutolewa mapema kabisa. Yeah.
Wanawasubiri sasa kule Mbeya.
Wale ndugu zetu wale tunamaliza nao mapema tu, wale Mbeya City hajawahi kutusumbua sisi.
Nao tawi ya.
Sio hatuongelee tai kwanza. Uwezo wao na sisi tofauti. Sisi tunafunga kiujuzi kwamba sisi tuna wachezaji wazuri kuliko Mbeya City. Tuna maforward. Yanga sio alikuwa hana maforward. Yanga alikuwa ana forward, ana beki, ana namba 8 ali ambaye ameweza kutuliza mpira. Sasa sisi hao wote tunao. Kwa sisi sababu za kushinda ni tunashinda.
Lakini ndo kwanza ligi inaanza, mechi ya pili tu hii.
Sasa ligi inapoanza, sasa Yanga hela iliyoweka kwenye usajili ni shilingi ngapi na Mbeya City ameweka shilingi ngapi? Yanga na hela, ameweka hela nyingi sana kwenye usajili. Kwani unafikiri Pacome analipwa mshahara shilingi ngapi?
Hela nyingi.
Haya, na mchezaji wa Mbeya City analipwa shilingi ngapi?
Sasa hivi ligi sina thamani.
Na thamani, lakini huwezi kumfanisha mshahara wa mchezaji wa Mbeya City. Maana yake huyu ni mchezaji mkubwa. Unatakiwa ulete matokeo kwenye uwanja wote. Hizi Simba tulivyokuwa na Chama. Chama hata mikoani timu imekamatwa, lakini Chama lazima asababishe aidha afunge foul au asababishe hata penalty au afunge mwenyewe. Ndio maana mchezaji mkubwa hauna uwanja mbovu, hauna hali yao mbovu, wala uhitaji muda. Yaani wewe ukisajiliwa tuoneshe nini, kwa nini tumetoa mabilioni yetu ya pesa. Kwa hiyo Pacome anatakiwa leo aamue. Amepambana, ameshindwa, lakini kuna muda alishindwa kabisa, ameshindwa hata kuingia kwenye nani.
Kwa jicho la tatu sasa udhaifu wa Yanga upo wapi?
Udhaifu wa Yanga huko maeneo mawili. Hamna kiungo kama Aucho ambaye mpira unaweza ukatulia, pasi zikaonekana 1 2 1 2 au ile nini sipeleka kwao tena, leo hamna ujue. Yaani mpira kuna butuliwa. Au hujaona, yani Yanga alikuwa akishika mpira 1 2 3 Mbeya City kashawaokoa, kashanyang'anya.
Na nimeona Yanga wamecheza mpira mwingi pale.
Haya matokeo yake ikawaje?
Bahati tu, amekosa bahati.
Mpira uko bahati, mpira unatakiwa uchezwe professional, mpira unachezwa, tunaona matokeo haya hapa. Kwa hiyo madhaifu ya Yanga bwana, mimi niliyoyaona mimi, kuna ile pengo la Aucho bado, yani bado na mtu ambaye ametulia pale, na kingine forward bado, Prince Dube bado. Dube hawezi kutufikisha nani finali ya klabu bingwa kaka, au akakufanya ukabeba la NBC Premier League. Sio kweli, hata wenyewe wanajua.
Bwana, shukrani sana.
Haya, karibu sana.